Elimu hii tunayotoa ya ukatili ni kubwa na ina mapana makubwa, tukiamini kabisa kwamba tutaenda kufanikiwa, lakini ni ngumu na ni ngumu kweli. Sisi tunavuta, wengine wanasukuma. Sisi tunatokomeza ukatili, wengine wanasema ushoga ruksa. Sisi tunasema kuoana wanaume kwa wanaume haiwezekani, wengine wanasema inakubalika. Kwa hiyo tuna vita kubwa sana. Tunaomba tuunge mkono wananchi popote pale mnapotusikiliza. Ukisikia kitendo chochote kile cha kikatili, kitendo cha kutovu wa nidhamu, kitendo cha kuwautiana, kitendo cha kubakana, kitendo cha kuwapa watoto mimba, tunaomba mtufikishie. Lakini tunaenda mbali zaidi, watoto majumbani wanaofanyiwa kazi, kufanyishwa kazi wakiwa na umri mdogo, tunapambana wote, huo ni ukatili. Tunapoongea hivi, kuna watoto wetu wako mastendi wanasubiri daladala, hawapandishwi. Wote huo ni ukatili, watoto wa shule. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wenzangu, naomba sana wananchi wote mnaonisikia, ukiona kitendo chochote kile kiripoti. Tutapambana kwa udogo wetu, kwa uchache wetu, na Tanzania yetu itabaki kuwa salama.
Elimu hii izidi kutolewa kwenye mikusanyiko kama hii, lakini yamkini tayari inatolewa kwenye mikusanyiko mikubwa ya kitaifa pale, kwa sababu kunakuwa na watu wengi, ni vema elimu hii ikawa inatamkwa, ikawekewa kipaumbele kwamba itolewe kila kwenye kusanyiko lolote ambalo linajumuisha kitaifa au taasisi mbalimbali, mashirika haya yasiyo ya serikali. Ikitolewa watu wengi tutajua.
Vitendo hivi vimekuwa vikishamiri katika shule zetu, na tulifikia pia kuomba walimu kuweza kupata takwimu ya wale ambao tayari wameshaathirika na kitendo hicho. Lakini sanjari na hilo, hata kwenye sekondari zetu hivyo vitendo vinafanyika, na tukabaini kwamba jambo la kwanza kama nilivyosema ni wazazi kutokuwa wa kweli kwa watoto, yani kwa maana kutoa ile elimu ya kijamii ndani ya familia. Lakini pili, ni mvurugano wa ndoa kati ya baba na mama. Wanapokuwa wamevurugana katika swala la kutengana, watoto wale wanakosa mwelekeo na wanakwenda kuishi aidha upande wa mama ama aidha upande wa baba. Sasa ukikuta kwa mama kipato ni kidogo ama hana kipato cha kukidhi mahitaji, watoto wale unakuta wanajilea pasipokuwa na principle ya kijamii.
Ukatili umezidi kwa sababu watu wengi hawajui nini maana ya ukatili. Hawajui ukatili uko aina ngapi, ukatili wa nini hawajui. Lakini kupitia jinsi wanavyofundisha mtu anajua kwamba kumbe hata ile tu kuona mtoto wa jirani anafanyiwa vitu ambavyo sivyo ukanyamaza, tayari ni ukatili, kwa sababu umekiona kile kitendo na hujatoa taarifa. Lakini kupitia huduma hiyo wanavyofundisha, wanaelimisha, unajua kumbe hata mimi niliposikia sijaenda kusema ni ukatili nimemfanyia huyu mtoto.
Sisi kama Nyota Driving School tunapambana na ukatili wa watoto wadogo, sio kwa watoto bali hata kwa baba wa mama wanapokuwa majumbani. Maana wapo wanaume ambao wanafanyia ukatili majumbani kwao, wapo wanawake pia wanafanyia ukatili katika familia, na vile vile wapo pia watoto na wenyewe wanafanyiwa ukatili.